Takataka Tilanso ndo man of the match.
Yeye ndo alikuwa man of the match.
Na nawabomoa hapa.
Kama sio yeye angekuwa Hans Masudi au Diarra.
Nawabomoa hapa. KMC ni bora kuliko Simba.
Ah, kwa nini?
Exactly. Tunaangalia msimu uliopita KMC kutoka kuwafunga magoli 5 wamekuja na consistency nzuri mpaka goli 1. What a team. Kocha amejua ku maintain timu yake na amekuja kufanya coverage nzuri kwenye mechi. Kwa mimi KMC ni bora kwa siku ya leo.
Ah.
Yeah, tunaona kabisa KMC walikuwa wako makini na waliheshimu Young Africa. Tunaona mbinu ya kocha kipindi cha pili alikuja kwa mbinu ya kushambulia na kukaba, lakini sio kwa mtu mmoja mmoja, sio kwamba beki anaenda kukaba. Ilikuwa timu ikiwa haina mpira utaona wao wakienda kukaba, timu ikiwa ina mpira utaona wote wanaenda kushambulia. Kwa hiyo nimependa uchezaji wa KMC, wametupa challenge nzuri, ila kwenye man of the match sijajua kama vigezo wanapewa man of the match timu iliyoshinda basi wao wanachagua wenyewe wanawapa bila kutangaza, lakini man of the match mchezo wa leo alikuwa ni Tilanso. Tunaona clear alivyokuwa na cut pass pale kwenye 18 katika lango lao. For sure kwa mimi ni Young Africa, Boka amecheza vizuri, lakini aloperform vizuri zaidi ni Tilanso. Tilanso ameokoa karibu magoli 8 golini, yani amekava hata nafasi za mabeki wake, ma central back. Kwa mimi Tilanso ni man of the match. Kwa wao TFF man of the match Boka.
Sawa, performance ya Young Africans imeshinda moja dhidi ya Ken Gold, leo imeshinda moja dhidi ya KMC. Ndio kusema ligi ni ngumu au mambo yamebadilika?
Ligi ya msimu huu ni bora. Kila timu inayokuja kucheza na Young Africa ambao iko na ubora mara mbili kutoka msimu uliotoka, wanashuka kwa kuiheshimu Young Africa. Hawaji kufunguka tu. Kuna ile kauli tunasema Yanga ukija ukifunguka utapigwa mingi. Lakini mpaka sasa katika timu tulizocheza nao hakuna timu iliyocheza kwa kufunguka. Kwa kusema wanatukamia, mimi nakataa, kwa sababu kila kocha ameshasoma Young Africa inacheza mchezo wa namna gani. Asipokuwini kipindi cha kwanza atakuwini kipindi cha pili, lakini hakuna kocha anayekubali hiyo situation itokee kwenye timu yake. Kwa mimi naamini kwamba Young Africa iko kwenye ubora wake ambao inatoa attention kwa kila opponent anayekuja. Ndio tunaoona kila siku tunashuhudia Young Africa ikicheza finali. Yeah.
Sawa, kwa hiki ambacho kimeendelea, mnaendelea kujikusanyia alama 3, mnafikisha alama 9. Bingwa mtetezi unamuona akielekea kule ambako alimfanya msimu uliopita.
Exactly, nina mechi 3 mkononi, kwa hiyo siwezi kusema kwamba siwezi kuwa bingwa mtetezi. Mimi na hususan sasa hivi naangalia pointi 3. Kwanza mna siri sana. Amniambii kwamba Kulo amepewa penati, mna siri, yani mna siri.
Wape wa penalti tena.
Dodoma nasikia kuna penati ya mchongo imetokea.
Acha basi.
Walikuwa wanatubeza sijui Young Africa tumeshindwa kuwafunga Ken Gold magoli mengi. Na wao wameshuka dimbani wakiwa na uhakika wa kwenda kumpasua Dodoma Jiji, lakini Mecky Maxime akamwambia mimi ni kocha bora mzawa, twendeni kati. Nasikia wamepata goli moja kwa tabu sana. Kwa tabu, taarifa tunazo kwa tabu sana.
Kwa kumbe taarifa zao mnazo.
Alafu wao ndio wawekezaji. Yaani sasa hivi wao ndio wawekezaji. Kwa hiyo huko wanasunya kwa nini Yanga hatujashinda magoli mengi. Kwa hiyo sisi hatuna shida nao, kila mtu ashinde mechi zake. Young Africa ni timu bora ambao bado tena inatoa attention kwa timu zingine ambazo tunaenda kucheza nao. Opponent wetu tunaona KMC leo amezidi kuwa bora zaidi. Ken Gold ambaye amepoteza michezo mitatu mfululizo anacheza na Young Africa alikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo sisi Young Africa ni kama wake up call kwa timu zingine zinazokuja kucheza sisi kuonyesha ubora wao.
Lakini leo mmeforce. Maana imeitwa Jumapili ya kuforce ndugu yangu.
Exactly, tukiangalia.